Naam, mheshimiwa, tumeona baadhi ya familia kama ulivyo wewe mwanamke unafanya kazi vizuri, tumeona kiongozi ambaye unafanya kazi kwa weledi na unafanya kazi inavyotakiwa ni mwanamke, lakini kuna baadhi ya familia bado, kuna baadhi ya tamaduni bado familia zinafuata zile tamaduni za kizamani kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Je, hili kwa upande wako unalizungumziaje?
Niseme tu kwamba muda unabadilika, mambo yanabadilika. Ni kweli kwamba tulikuwa na huo utamaduni wa kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, lakini mimi nashukuru sana na naishukuru sana jamii, na pahala ambapo tumefikia ni pazuri, ingawa tunataka tusonge mbele zaidi, kwa sababu tunaona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Tuna wanawake viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi mawaziri, lakini wakiwemo viongozi wa kisiasa kutoka vyama mbalimbali ambao wanashika nafasi mbalimbali muhimu za vyama vyao, na wote hawa wanakuwa ni viongozi. Kwa hiyo na wanatokana na jamii yetu hii hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepiga hatua kubwa sana ya kwamba ule utamaduni wa kuona kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi unaanza kuondoka. Lakini changamoto hii pia naweza kusema kwamba inaondoka taratibu kutokana na kwamba haki ya mtoto mwanamke kupata elimu ni jambo ambalo ni la msingi hata katika katiba yetu, hasa kwamba watu wote ni sawa na kila mmoja ana haki ya kupata elimu sawa sawa na mwingine. Kwa hiyo sasa utaona kwamba ukipata elimu maana yake unapata kujua na unakuwa na fursa nzuri ya kuweza kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi nadhani utamaduni huo unaanza kuondoka taratibu. Inawezekana kwamba bado kuna baadhi ya watu hawajaweza kuelewa vizuri, lakini mimi naona kwamba kwa sababu tayari jamii imeshaanza kuona uwezo wa mwanamke, tayari imeshaanza kuona uwezo wa mwanamke. Kwa hiyo uwezekano wa jamii kukubali kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi uko mkubwa sana, na utamaduni mwingine unaweza kufa kutokana na namna mazingira yanavyobadilika. Kwa hiyo ni kweli ulikuwepo huo utamaduni, lakini taratibu unaweza kuondoka, na hasa kwa sababu wanawake ambao wanashika nafasi za uongozi wamekuwa wanaonyesha uongozi ambao nimesema kwamba umetukuka au uongozi ambao ni mahiri. Kwa mfano kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anafanya kazi vizuri sana katika uongozi wake na kwa kutumia hikma na busara na uweledi mkubwa wa kuweza kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli wanawake wanaweza. Tulikuwa tunasema kwamba wanawake mpaka wawezeshwe. Sasa hivi nadhani hatuwezeshwi tena, tunaweza wenyewe.